Mungu amekufanyia nini? Hebu tuambie.
Bwana Yesu asifiwe. Yesu asifiwe sana. Kwa kusema kweli kuna mengi ambayo Mungu amenisaidia sana ya kipekee ambayo kwa kweli siwezi nikaeleza, lakini nitaeleza machache.
Amen. Amina. Amina.
Of course, mimi nitoe kidogo history. Mimi nilikuwa na ndoto ya kuwa daktari au engineer. Kwa bahati mbaya masomo ya biology na chemistry sijafanya vizuri. Actually baada ya kuona kama sijafanya vizuri nikaja Zanzibar. Baada ya kuja Zanzibar, nili give up kwa sababu ya corona kwamba nilianza kufanya kazi ndogo ndogo hizi dishwashing wakati nasubiria matokeo. Matokeo yalikuja actually, lakini sikuweza kupasi masomo ya science. Kwa hiyo actually nikaona nisiendelee tena. Nilipangiwa chuo lakini sikuendelea tena kusoma. Nikawa nafanya tu kazi za hoteli. Lakini sasa ile 2020 corona ndio ikatokea. Baada ya corona kutokea, sasa maisha yakawa magumu actually. Hakuna kazi, hakuna nini. Nikatafuta kazi ya security, nikafanya takriban 2 years. Baada ya miaka mitatu, no, miwili, kwa kupitia tu ile kazi Mungu amenisaidia sana, na nikaja nikajifunza kwamba Mungu wakati mwingine anaweza akatumia magumu kupitisha kwenye sehemu ambayo unatakiwa, kwa sababu mimi nilikuwa baada ya ku give up, yani kwa baada ya ni kunali kutokufikia ndoto ambayo nilikuwa nawaza usiku na mchana,
Tunajifunza kitu lakini hapa.
usiku na mchana, nilikuja nikawaza kwamba siku moja na mimi niwe na kampuni yangu ya tours. Nilikuwa sijui kabisa kwamba siku moja itaweza ika succeed. Lakini nilikuwa iko kwenye my mind kwamba siku moja niwe na kampuni ya tours no matter what. Niliweka kwenye kichwa changu nikawa nafanya kazi tu okay. Lakini siku moja nikiwa security nikatoka getini, nikampeleka mgeni mpaka beach. Akaniambia nitaonana kesho, kwa sababu mostly tunafanya kazi hoteli kupeleka tunategemea ile asante ya mgeni, lakini hakuweza kunipa chochote. Next day nikaona naye beach, tukawa tunapiga story mbili tatu, akaniachia namba, tukawa na keep in touch, ni Mtaliano. Kule kwao ni IT engineer. So tukawa na keep in touch kama mwaka mzima, nikawa namwambia bana, mimi nataka tufanye business, kama utakuwa interested. Actually akawa anatoka, yani inakuwa trust inakuwa ni ngumu. Tukawa tunawasiliana kama hivyo, lakini 2023 akanifunguliaga website.
Yes.
Website. Kwa baada ya kunifungulia website actually niliona kama robo ya ndoto ambayo nilikuwa nawaza karibia inafika. Nili keep in touch kama hivyo. Nikawa baada ya miaka miwili kupita sasa ile nikaachana na ile kazi ya ulinzi, nikaenda training ya reception. Nikawa nimefanya kama nali miezi mitatu. Wakataka kunichukua pale, lakini mshahara ulikuwa unanipa mimi sikuridhika nao. Then after nikasikia kama nafasi ya reservation iko Royal, nika apply Royal Zanzibar. Sio kufanya reservation actually, lakini nilikuwa nafanya reception huku, nali booking engine kama booking.com, Expedia nilikuwa nazijua, lakini sio sana. Nilipoenda kwenye interview nikamwambia bana, mimi sijui hii reservation indeed, lakini nina idea. Madam aliokuwepo pale akaniambia haina shida, huku unafanya kazi huku una nani, tunakutrain. Niliweza kufanya kazi mpaka leo ni reservation na namshukuru Mungu, hata kwenye project yangu nimesha sajili. Sasa hivi nasubiria business license nianze kufanya nani. Kwa hiyo kitu Ambacho namshukuru Mungu, haielezeki actually, kwa sababu kutoka kwenye securities, kwa sababu nisingekuwa pengine securities, pengine basi nisingekuwa nimeweza kufika ile sehemu.
Hallelujah.
Kwa hiyo hata nali kitu ambacho nakuja kugundua kwamba as long as unaona opportunities, hata kama ni ndogo, you have to take it, kwa sababu kwa kupitia hata hicho kitu kidogo ukikifanya kwa 100%, Mungu anaweza akakufikisha sehemu fulani. Kwa hiyo namshukuru sana sana Mungu, japo kuna milima, kuna mabonde, it's not easy, lakini namshukuru sana Mungu kwa sababu naona kama ndoto, yani robo ya ndoto zangu ambayo nilikuwa nawaza usiku na mchana, karibia sasa inaanza kutimia. Kwa hiyo hii 2025 naamini kabisa basi karibia basi nusu inaenda kutokea, kama sio nusu, 100%.
You are going to hit the goal.
Nashukuru sana. Yeah.
You are going to hit the goal. Don't worry. Hallelujah. Tumepata kitu. Mimi nimepata kitu. Sijui kama umepata kitu. Umepata kitu fulani. Mungu akubariki mno babangu.
Asante.
Na nataka nikwambie hivi, 2025 you are going to knock the head and you are going to succeed. Pass the mic to the Hallelujah. Asante sana baba, Mungu akubariki mno. Mama, hebu tuambie, yani kuanzia mwezi wa 12 ule mpaka kwa kifupi tu, Mungu amekufanyia nini?
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Kwa kweli Mungu amenitendea mema katika maisha yangu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa kweli mimi nyumbani kule nilipo nilikuwa matatizo tupu, kwa sababu mwanangu alikuwa ameumwa miaka 2. Sasa mume wangu hataki nipeleke kanisani, anaenda kwa waganga kila siku. Kamaliza ng'ombe kila siku kwa waganga. Kila nikimshuhudia kanisani yeye hataki. Ananiambia wewe kama umechoka kwangu ondoka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nikasema Mungu, nakuachia miji yangu. Mimi nikaanza kuja huku Zanzibar kipindi kile corona ilipoisha. Kwa kweli nashukuru Mungu, mimi nikija huku nakuja kanisani naomba, namlilia Mungu, namlilia Mungu mpaka nasikia anapigia simu, ananipigia simu, mke wangu rudi nyumbani uje mpeleke mwanao kanisani.
Hallelujah. Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Yaani ni mwanangu ameugua, yule ni mkwe wangu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kweli nilienda nyumbani, nilienda kumpeleka kanisani mwezi wa 4 mwaka jana.
Okay.
Bwana Yesu asifiwe. Nilipeleka kanisani. Kanisani akaenda kukaa miezi 2 anafanyiwa maombi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ilipofika mwezi wa 5 hii iliyopita, mimi nikaja huku kazini.
Okay.
Nikamaliza hiyo mwezi wa 5, mwezi wa 6, mwezi wa 7 mwanangu alinipigia simu ananiambia mama, mimi nishapata mimba. Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah. Amen.
Nikalia kwa huzuni sana kwa sababu ndoa yangu alitaka kuvurugika kwa ajili ya mume wangu hataki kanisani. Yaani mji mzima ameokoka sasa hivi. Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah. Amen.
Sasa hivi nafanya maandalizi tarehe 20 mwezi wa kwanza naenda kumkuta mwanangu, nimefikia mwezi wa kujifungua. Bwana apewe sifa.
Amina. Hallelujah.
Kwa kweli Mungu amenitendea mema.
Amina. Barikiwe mno. Umechukua kitu fulani hapo? Umepata kitu fulani? Amen. Mama, hebu tuambie Mungu amekufanyia kitu gani kutokea pale mpaka hapa? Hapa tulipo yani leo sasa hivi hapa.
Haleluya.
Amen.
Yesu apewe sifa.
Amen.
Amina. Mungu alichonifanyia kikubwa, amenikutanisha na mtu sahihi wa maisha yangu.
Hallelujah. Mzee Mbisa, kwanza njoo tupatie maneno ya busara hapa mawili matatu hivi. Hallelujah. Hebu tumshangilieni Mungu wetu. Karibu baba.
Amina. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ninawapenda.
Tunakupenda baba.
Namshukuru Mungu kwamba amenipa nafasi na mimi nimekuwepo.
Amen.
Mwili ulikuwa umechoka, lakini nikasikia huku ndani kwamba nenda. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wangapi wameomba hitaji kuanzia Januari mpaka sasa hivi hajapokea? Nyosha mkono kwa uaminifu tu. Kama kuna hitaji lako ulimuomba Mungu kuanzia Januari mpaka huu mwezi wa 12 na bado hujalipokea, na maana yangu hivi.
Usiingize hofu.
Nyosha mkono wako. Aha. Kuna watu waaminifu wamenyosha, kuna wengine wamesema mimi sitanyoosha.
Wengine wanafanya hivi. Wewe yaani Januari ni mwezi wa kwanza uliopita mpaka mwezi wa 12 huu ambayo ndio mwezi wa Disemba huu,
Disemba. Disemba. Na tunaenda kumaliza mwaka.
na tunaenda kumaliza mwaka. Umeomba lakini hujapokea. Usiingize hofu, nyosha mkono tu.
Aha. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nataka nikutie moyo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu wetu hawai wala achelewi.
Amina.
Niliomba hitaji. Hilo hitaji kuna siku nitakwambia, karibu nyumbani kwangu siku moja. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Niliomba hitaji miaka 27 sikupokea. Lakini Mungu akabaki kuwa nani?
Mungu.
Akabaki kuwa Mungu. Siku moja nikamwambia Mungu, hili hitaji sitoliomba tena. Yaani enough is enough. Nikamwambia Mungu imetosha. Lakini nikushuhudie mwaka wa 2021 nikiwa hapa Zanzibar hapa, akanipigia simu baba mmoja kutoka Manyara. Akaniambia, ase, kuna fungu letu tumepata, lakini mke wangu amesema hiyo pesa haitoguswa hata senti 5 mpaka kwanza wewe upewe. Bwana Yesu asifiwe sana.
Wow.
Akasema mke wangu amesema kabla yule mtumishi wa Mungu hajapewa haitole, yani haitumiwi kwa namna yoyote.
Wow.
Nikamuuliza yule baba, mkeo amesema nipewe shilingi ngapi? Akaniambia mama amesema upewe shilingi milioni 2. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sio ninakopeshwa napewa milioni hizi. Yule baba alichoniambia, akaniambia kwa jinsi ambavyo nimeguswa moyo wangu na hiki ambacho mama amesema, na mimi kwenye mifuko yangu najisachi na kuongezea hapo 500,000. Akaniuliza swali, alafu ni watu ambao si walokole. Sawa eh? Lakini ni watu wana hofu ya Mungu. Unajua kuna watu tu kwa kawaida kabisa ni wana hofu ya Mungu. Na wamefanya hivyo kwa sababu mimi nilifanyika baraka kwenye nyumba yao. Yule baba akaniambia na mimi nakuongezea 500,000 ziwe milioni 2.5. Akaniuliza swali. Akaniambia alafu kuna ile mnasemaga sehemu ya Mungu huwa unatoa eh? Nikamwambia naam. Akasema na kutolea na 250,000 ili ile milioni 2.5 usiiguse. Bwana Yesu asifiwe.
Wow. Hallelujah.
Yaani nikasema Mungu amenipa pesa alafu na fungu la 10 amejilipia mwenyewe. Akaniambia ni ili kama kuna jambo nataka kufanya ukafanya. Nikaenda kuanza lile jambo ambalo sasa nimeliomba miaka 27 mpaka nikamwambia Mungu siombi tena. Nikamwambia wewe utabaki kuwa baba yangu, utabaki kuwa Mungu kwangu, utabaki kuwa rafiki, lakini kwa hitaji hili siombi tena. Basi nilipogusa, nilipoenda kuanza hicho kitu ambacho nilienda kukianzisha, yani kilikwenda kwa spidi ambayo imestaajabisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana nimekuuliza kama umeomba tu Januari mpaka Disemba alafu umesema kwamba Mungu hasikii au Mungu hayupo, hebu naomba urudi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna mtu tu anafikisha miaka 30 anasema kina fulani tulikuwa nao wakaolewa, kina fulani tulikuwa nao wakaoa, mimi hakuna anaye. Na saa ambayo Mungu anaenda kukupa kitu, anakupa kitu sahihi kwa wakati sahihi kinachokwenda na wakati.
Amen.
Sasa nimalizie kwamba hicho kitu ambacho nakwambia, marafiki zangu walifanya miaka ya nyuma zaidi ya miaka 20. Mmoja akanifuata akaniambia, Sasa sisi tumeshakuwa kama tuliopitwa na wakati tu, sasa hivi vile vya kwetu havifai. Nikamwambia shida imeanzia wapi? Akasema kile cha kwako sasa, yani kama gari mtu alinunua mandolini, si mnafahamu mandolini? Alafu amekuja mtu sasa hivi amepata V8 au inaitwa V nini? V8, si ndio? Aha. Hivi huyo mtu wa mandolini na wa V8 wanaweza wakapita njia moja? Sasa Mungu ndivyo anafanya. Mungu amekuandalia kitu kizuri ambacho kitakwenda na wakati na kitaleta utukufu kwenye maisha yako, na watu wengine watasema huyu ndiye Mungu anayepaswa kungojewa. Kwa hiyo nikutie moyo kwamba hata hapo mungoje Bwana.
Amen. Ubarikiwe mno. Amina. Mzee wa wewe, zamu yako. Dakika kama 2-3 hivi tunahitaji nasaha zako mzee. Hallelujah. Amen.
Kanisa, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana mwechoka, msichoke bwana.
Amen.
Watu wa Mungu, mmepewa, umesikia mseme semaje miaka 20 na mangapi ameomba. Angalia uhai wa mtu mmoja hapa. Si ndio kuna mtu mmoja muhimu kama wengine michache 24. Yeye aliomba bado hajapewa. Amina. Na mimi nakuja kama hivyo lakini yangu mimi michache. Amen.
Amen.
Usichoke. Mimi nimekaa nikasema hapana kanisa naiacha, lakini yangu miaka 4 tu. Nilikiomba nikapewa kingine. Nikamwambia wewe umeniomba hiki, mimi nakupa nyumba. Karibia nyumba yeye, karibia nyumba yeye. Nikamwambia nakujengea nyumba kwa spidi. Wale waliokupita nitakupitisha, sijaamini.
Hallelujah.
Nimejenga nyumba within time, nyumba ya ghorofa. Na nilikuwa mimi mlevi upo, sina nyumba. Mimi nilikuwa nakunywa pombe, alipokunijia nikasema baba, mimi sina mke, sina chochote lolote. Hata nilipoomba niambia nakupa nyumba kwanza. Nikataka nijibu makosa nikasema hapana, Mungu ni Mungu tu, acha nione hiyo speed aliniambia. Kwanza kwenye kufunga niliona akaniambia, ona hiyo matofali, angalia mafuta unakujengea, angalia speed unakujengea. Nikapeka kabisa ya ngozi. Nikaona. Na siku ile nyumba niambia, nenda nyumba siku hiyo tuko niko maombi na huyu. Mashu yuko maskofu kwa meeting ya maskofu huko meeting huko meeting. Niliporudi hapa akaniambia kule akaniambiaje? Unaona Zanzibar nakufungua macho, angalia Zanzibar. Zanzibar nakufungua macho one. Viwanja vinauzwa, mawaziri wa serikali, mawakili wa serikali wale, mawakili wa serikali wale, mnanunua viwanja kwa kuandikisha kwa mawakili. Na yule rais wa Zanzibar anasema kuanzia leo viwanja vipeanwe kwa mawakili kuandisha. Nilipotoka kule mkutano ule maombi kufika hapa wiki ya kwanza nikasikia nenda katika mataifani ukatafuta bacon nitakununulia. Nikasema yes, huyu ndio Mungu.
Hallelujah.
Nikaamka asubuhi nikaruka baba pale. Cha kwanza milioni 15. Usiku akaniambia hizo sikitaki. Asubuhi akaniambia kingine. Akaniambia hiki ile milioni 8, hiki utanyang'anywa. Mafa, kuna mafa nikaenda tena. Akaniambia hiki cha mafa milioni 7, hiki utakudhulumu. Saba saba pale msikitini, barabara ni saba saba msikitini mkubwa saba saba hapa nyuma. Kingine milioni 9. Akaniambia hiki kinacho watakuraba. Maduka 6 nikaenda. Siku ya 5 nilipoenda kulala akaniambia pale pale maduka 6 kile kiwanja pale kwenye kama 40 kale katikati. Akaniwekea katikati DC beef. Amen.
Amen.
Nikaamka alfajiri mapema kaidagu. Ule mbunge anaitwa pale juu, baba kuna mbunge pale. Anajenga nyumba kwa ndefu umeiona pale juu mbona pale. Anaitwa Simai. Ndio mbunge wa alikuwa mwanasheria. Nikaa pale pale mapema akasema mimi nataka kuandikisha. Nikakilipa. Nilipoanza kuweka muziki akaniambia aje, nakuomba katie msadaka ya muziki kanisani. Nikaleta sadaka hapa. Nikaanza. Sikusimama tena. Siku hiyo hiyo nenda mjini. Nikufishi nakwambia niko mjini. Nipiga budget ya mabati mabati hapa milioni 10. Nikasema sasa milioni 10 mfugo la 10 shilingi ngapi? Nafikiria tu milioni 1. Akaniambia madhabahu yangu sio shoni. Nikaleta milioni 1 hapo. Niko kulala huku na naamka hivi naona asubuhi ananiambiaje, haya nilikwambiaje nyumba nitakujengea hiyo nyumba na hiyo mabati. Watu wakaniambiaje, wewe Yesu ulikuwa mrefu, hii nyumba umepata pesa wapi? Ah, akamwambia kwani si mimi naabudu Mungu? Nika hapa nishapiga order ya milango na madirisha. Inakuja kwa siku ya 5 tipa milango na madirisha nikafunika. Kisima nikashiba, jirani akaja kiachapili kisima changu wanakitaka jirani. Ati wanapiga boda yangu. Nikapiga magoti tena nikamwambia baba, mimi sikubali na Filistian tushie kisima na uliniambia mimi we.
Hallelujah.
Nikapiga magoti akaniambia angalia wenyewe wanakutafuta Mungu wako yuko wapi? Walisema kisima pale, wewe unaabudu Mungu gani? Kisima walisema tushie kisima, wanilipe bidii. Nikamwambia mimi kisima changu nilimwambia Mungu. Nikamwambia Mungu kisima changu liniambiaje? Mimi na Filistian tushikiliane. Asubuhi naamka naona wale wananiita kule baba. Wewe unaabudu Mungu gani? Tumeambiwa bekoni yetu ni bekoni ni hapa. Nikamwambia baba mimi sijui mimi naabudu Mungu. Kwa hivyo nakwambia Mungu yuko, amen. Lakini kile alioniambia zidi kuomba. Nikaomba tena akaniambia nakupa na kingine. Akaniambia kile nilikuahidi uliomba wewe sasa nakupa mwaka 25. Kwa hivyo ahadi na kushukuru kusema ati ananijibu.
Sikusema mimi ni mwema, lakini ni utumishi wangu umefika kutumika. Mimi ni mzee.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Kwa hivyo lile hitaji nililoliomba, huu ni mwaka wa 4 naingia wa 5. Lakini ahadi yake ameniambia nitakutimizia mwaka wa 5. Amen. Kwa hivyo mtu wa Mungu nakutia moyo usichoke.
Amen.
Nilifika hatua nikarukia guzo ile pale kanisa, bye bye. Akaniambia rudi, unaenda wapi sasa mzee wako? Usiwe na hasira. Ananiambia rudi kanisani, nikarudi tena. Kwa hivyo nawe nakutia moyo mtu wa Mungu siku ya leo.
Usichoke.
Usichoke. Nyumba nimejenga nyumba wakaniuza hiyo nyumba, hatuamini wewe kama si Freemason.
Hallelujah.
Akambia baba, angalieni huko. Kisima wakaitaka, nikisema kisima wakasema nacho wanakitaka, nikasema wewe. Hiki nikapiga magoti tena baba, tugawane kisima na mtu mwingine Philistine. Aliwaambia wenyewe mpaka wenu ni pale. Wakaniza kabia baba, nasema ni asante. Kwa hivyo nautia moyo na Mungu akulinde na uwe na mwaka mpya, na mimi naomba mwaka huu ujao utaushaidi hapa kimekamilika. Amen.
Hallelujah. Mungu awabariki sana. Asante sana baba yetu. Kuanzia mwaka ulipoanza mpaka leo, hebu tuambie kwa kifupi tu. Karibu sana.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ninamshukuru Mungu kwa maana hapa nilipo sio kwa nguvu zangu, sio kwa akili zangu. Amenitendea mengi makubwa, tena makubwa sana. Mpaka sasa hivi amenilinda mwaka mzima mpaka sasa hivi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nina amani, nina afya. Watoto wangu wana afya, hawajai kuumwa mwaka mzima. Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Namshukuru Mungu sana tena sana sana sana. Amen.
Amen. Barikiwe mno mama.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa kweli mimi namshukuru Mungu tangu nilivyoingia mwaka Januari mpaka kufika leo, siku ya leo tunahitimisha mwaka 2024. Kwa kweli nilipitiwa na changamoto kidogo. Mamangu aliweza kuugua ugonjwa wa moyo. Kwa kweli nilikuja kupiga magoti hapa nikaomba Mungu, nimemwomba Mungu sana, nikalia sana. Hatimaye mamangu hadi leo ni mzima.
Hallelujah.
Amka, hatumii dawa yoyote. Kwa kweli namshukuru sana Mungu.
Amen. Barikiwe mno mama. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Kwa kweli vitu vingine unaweza kuzungumza alafu vingine huwezi kwa sababu Roho anakuzidi. Lakini namshukuru Mungu kanilinda mpaka saa hizi.
Amina.
Nampa Mungu shukrani kubwa.
Amen.
Yaani mimi nimepitia makubwa.
Amen.
Nimepitia makubwa sana. Ilikuwa sisi ni watu, ilikuwa tuna mali sana. Kama ng'ombe 200 na bwana wetu akaja akawa mlevi, akaja kuchafua hiyo mali mpaka hatuna kitu. Nikaja kukaa hapo, tukakaa tuko watano, wanawake tano. Tukaona kumbe kuna kitu anakuja. Hawa watoto tutampa nini? Alafu ikawa nikapata roho ya Mungu, nikafikiria sana, hawa watoto ni wadogo, alafu baba yao ndio hii, hawa watoto nitampa nini? Nikawa nikapata pressure, mi silali, bora wenzangu wana watoto wakubwa. Nikafikiria hivyo mpaka roho ya Mungu kanipa wazo moja. Yaani nikaja nikabagua hizo ng'ombe yangu, tumebakiwa na ng'ombe 50. Nikabagua hizo ng'ombe yangu, nikawaita ndugu zangu, huku ng'ombe zinaisha, watoto tutampa nini? Baba yao haelewi hata chochote. Hawa ndugu zangu wakawa wanaogopa kuja kuingilia mji ya watu, wakawa tu wamekaa. Nashukuru Mungu kanipa wazo moja, nikaja nikafanya kama kichaa. Nikajibagua hizo ng'ombe yangu, nikaenda na ng'ombe 30. Nilipoenda na hizo ng'ombe zangu 30, yaani ni mimi tu mwenyewe na mtoto wangu. Tukaswaga, nikatafuta mtu nimelipa, tukaswaga mpaka kwetu. Lakini nilipofika kwetu, sijaingia ndani ya zizi ya wadogo zangu. Nikaambia nijengeeni zizi yangu, siingii zizi la mtu. Namshukuru Mungu sana. Sasa hivi yani nikikaa nikifikiria, sina kitu cha kumpa Mungu. Nilipofika hapo nikaja Zanzibar. Alivyo Nilivyokuja Zanzibar mwaka jana, yani nampa Mungu shukrani sana. Hizo ng'ombe yangu ikakaa, yani inazaliana hapo. Sasa hivi nina ng'ombe 60.
Hallelujah. Hallelujah.
Yani mambo mengine siwezi kupitia sana, maana yani roho naona tu machozi ndio anataka atoke. Yani nashukuru sana. Nikikaa nawaza kwamba kama nilikaa mpaka hizi ng'ombe yangu aishe, hii watoto wangu wadogo nikimpa nini? Nikianza nini mpaka hawa watoto washibe? Hiyo ni shukrani kubwa nitampa Mungu wangu maisha na maisha.
Hallelujah. Barikiwe mno mama. Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na kila sababu ya kumshukuru Mungu. Nilikuwa leo mchana nilikuwa naangalia nacheza cheza simu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna kawimbo kamoja nilikuwa nakasikia ni kaka nisisimua. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kile wimbo ulikuwa unasema natafuta lugha gani ya kumwambia Mungu asante.
Mm.
Sikaelewa kidogo, nikasikiliza lakini zile pointi zake. Bwana Yesu asifiwe.
Mm.
Zilinifanya nibubujike. Bwana Yesu asifiwe sana.
Mm.
Namshukuru Mungu kwa mengi kweli. Mimi ni mfanyabiashara. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu mmoja amesema kuna kupanda na kushuka.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Katika biashara yangu pia nilishuka. Bwana Yesu asifiwe.
Mm.
Lakini namshukuru Mungu amenipandisha tena.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ilikuwa ni juzi. Nilikuwa dukani kwangu. Bwana Yesu asifiwe.
Mm.
Sasa hivi niko karibu kidogo na beach. Amina.
Amen.
Nikiwa na watoto wangu, kuna wageni wawili walikuja dukani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hebu nisikilize kwa makini, hizi kitu huenda zitakusaidia na wewe. Nikawa najiuliza, hivi kumbe kuna wazungu na wachawi pia. Bwana Yesu asifiwe.
Mm.
Yule mzungu akamkamata mtoto wangu mmoja, yani sijui nisemeje. Walikuwa wote ni wasichana na watoto wawili. Bwana Yesu asifiwe.
Mm.
Na kengine ni kadogo, kana miaka kama 2 na miezi 6. Amina. Sasa alipokuwa amemshika yule mtoto pale dukani kwangu, ana cherehani pia anashona. Kitu kikawa kinaniambia kama nimtazame yule mtoto ni kitu gani anamfanyia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Lakini kila nikitaka kusema namwangalia hivi, ni kama vile ananiangalia pia. Bwana Yesu asifiwe sana.
Mm.
Basi ile hali nikaipotezea, lakini ni kama Mungu alikuwa ananisukuma niangalie ni kitu gani anafanya mtoto. Alikuwa amekaa kama chini hivi, afu mimi ndio nilikuwa hapo nashona. Ni nguo yake sema nikate. Ilikuwa sijui kama nyuzi yake tena, alikuja kununua nguo afu akasema nitaleta nguo pia unipunguzie. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo siku ndo alipokuja akakuta na mtoto wangu yupo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kuna namna alikuwa anamfanyia, lakini sasa kama Mungu ananiambia, hebu tazama yule mtoto, lakini ndio ile moyo unakuwa mgumu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Mm.
Iliisha ile siku, na haikuisha ile siku, usiku sasa wakati nimelala. Mtoto yule aliamka usiku, alipoamka usiku akawa analia. Sasa mimi nikawa naona kama vile ni usumbufu, bado analialia. Grace, unataka nini? Nataka maji ya kunywa. Sasa Grace, unataka nini? Bwana Yesu asifiwe. Basi nikampiga kama matakoni hivi. Bwana Yesu asifiwe. Mtoto akalia, akaendelea kama kujigaragaza hivi. Hapo nilikuwa nimechoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo nikalala. Nilipolala nilisikia sauti inaniambia amka uombe kwa ajili ya yule mtoto. Bwana Yesu asifiwe. Nikaambiwa amka uombe. Bwana Yesu asifiwe. Ile anajigeuza hivi anakuwa mzito kama yule dada alivyosema kwamba kuna kuchoka. Kwa hiyo nilikuwa nimechoka, lakini baadaye ni kama vile ni kitu gani kilinishtua kama kinanisukuma hivi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Mm.
Nikaamka, kwa hiyo nikaanza kuomba. Wakati naomba nikawa naona picha za wale wadada. Kumbuka nimefanya nao kazi mchana. Kwa hiyo ni kama wamenipotea. Lakini wakati muda ule naomba nikawa naziona zile picha za wale wadada. Ndio nikakumbuka, mbona kama nilikuwa nafanya hivi nafanya hivi. Bwana Yesu asifiwe. Aisee, niliamka kwenye usingizi. Sijui nikuhadithieje ili kusudi unielewe. Nilipigana, unajua ukishakuomba maombi ya vita. Bwana Yesu asifiwe.
Mm.
Hata kama hutoi sauti lakini ni maombi ya vita.
Nakata kichwa, nitachomoa mguu, naondoa kichwa.
Yaani nilikemea, nilikemea, nilikemea. Nikashangaa usingizi hamna, sijui uchovu hamna. Nilikemea, nikakemea, nikakemea. Bwana Yesu asifiwe. Nikamshika yule mtoto nikamkumbatia hivi, nikaanza kuomba. Nikasema Mungu ulinipa zawadi. Hii ni zawadi yangu mimi. Bwana Yesu asifiwe.
Mm.
Yaani niliomba maneno mengine sijui nikuhadithieje. Baadaye nimemaliza kuomba ile hali yule mtoto kaambiwa kitandani kama yupo. Unajua alilala mpaka asubuhi. Mimi mwenyewe sijajua nimelala muda gani. Bwana Yesu asifiwe sana.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen. Amen.
Tuko kwenye vita. Wakati mwingine Mungu
Mm.
Mungu hata amekufunulia, unamwambia Mungu, hivi unasemaje kwani hapo? Kwani unasemaje? Kuna kitu gani unataka kusema na mimi? Bwana Yesu asifiwe.
Yeah.
So kama ningejua ile hali tangia muda ule nipo pale kazini, ile hali ningekemea nikiwa pale pale. Bwana Yesu asifiwe. Lakini unaona vita ilikoanzia. Lakini pia Mungu ashukuriwe, ni Mungu wa rehema. Amina.
Hallelujah.
Alirehemu na akamponya mwanangu na sasa anaendelea vizuri.
Amen.
Mungu awabariki sana.
Hallelujah.
Haleluya. Alikuwa na wasi kidogo wazazi. Bwana Yesu asifiwe, maana sisi tunashida kazini kuanzia asubuhi mpaka jioni. Lakini tusiache kuomba kwa ajili ya watoto. Amina. Ile ni vita tu ambayo niliona mimi.
Amen.
Je, kama sipo? Bwana Yesu asifiwe. Je, kama sipo kuna kitu gani? Si neema ya Mungu tu ndio inayotufunika.
Yeah.
Namshukuru Mungu, namshukuru Mungu sana. Na namna nyingi za kueleza, lakini namshukuru Mungu. Alafu Mungu ni wa ajabu. Bwana Yesu asifiwe. Na nikudokeze kaneno kingine kama mwisho katakusaidia.
Yeah.
Nina miaka 7 sasa katika ndoa yangu. Mama yangu alikuwa hajawahi kuja kwangu, naishi Mtwara. Bwana Yesu asifiwe. Hapa huwa anakuja na kuondoka.
Yeah.
Alipokuja nyumbani kwangu, Bwana Yesu asifiwe, nikiwa na mama. Tumekaa pale nyumbani, sasa anampigia baba yangu kama wanaongea kilugha hivi. Bwana Yesu asifiwe. Anamwambiaje baba? Anamwambia, unajua baba Kulwa, mimi naitwa Kulwa na pacha yangu alishafariki lakini mimi ndo mkubwa. Bwana Yesu asifiwe. Watu wananijua kwa Jeni lakini mimi ni pacha. Anasema unajua baba Kulwa, kwenye hii nyumba ukija ukagonga hodi alafu ukamwona yule mwenye nyumba anakufungulia, unajua unaweza usiamini. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Alikuwa anaongea kwenye lugha, siwezi nikaongea mimi ni Muha lakini sijakulia, nimekulia Mwanza. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nimekulia Usukumani. Kwa hiyo ukiongea nasikia, lakini kusema naongea sana sana hivi tunachanganya siwezi. Kwa wakati anaongea nikawa nasikiliza. Hapo anamwambia sasa mume wake, yaani hii nyumba ukigonga hodi akaja kufungulia mwenye hii nyumba, yaani utashangaa sana huyu mwanamke anayetoka kwenye hii nyumba. Bwana Yesu asifiwe.
Kanaonekana kajitu fulani.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Yaani nikasema eti kwani Mungu anaangalia baraka za kumwachia mtu kwamba wewe mnene, wewe mwembamba, yaani kwamba wewe chukua hiki, wewe acha hiki. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mimi ninachotaka nikutie moyo nikwambie usiku wa leo, Mungu angalie yote haya. Nikawa nijaribu kumwambia mama, lakini nikataka nimpe tu neema ya kwamba mama, Mungu angalie hayo. Yaani baraka za Mungu hazichagui hivyo. Angejaribu kutuchagulisha kwamba wewe linakufaa hili, linakufaa hili. Nadhani tungekuwa nikataka nimwambie hiyo, lakini ngoja niache tu kwa sababu ni mama na yule ni mume wake, si wanadisia na si ni story tu zile. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hiyo neema pia ilinifundisha kwamba wanadamu wanapotutazama sivyo Mungu anapotutazama.
Yes.
Wanapotuhesabia, wanapotuweka viwango fulani, Bwana Yesu asifiwe, sivyo Mungu anapotuweka. Mungu anaweza kubariki na haufai, yani hauonekani. Mungu awabariki sana.
Amen. Mungu akubariki sana mama yetu. Msikilize Roho Mtakatifu. Haleluya. Msikilize Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ukimsikiliza ana maneno, ana vitu. Haleluya. Karibu mama. Mungu amefanya nini kwenye maisha yako?
Bwana Yesu asifiwe. Amina.
Amen.
Kitu cha kwanza, namshukuru sana Mungu kwa sababu amenipa wazazi wazuri sana, wananipenda, wananijali.
Haleluya.
Namshukuru Mungu kwa ajili yao. Pia namshukuru Mungu kwa sababu amenifanya niwe hai hadi kufikia muda huu. Naamini ni kwa neema yake. Sikustahili kwa jinsi nilivyo, lakini naamini neema ya Mungu ndio iliyoniwezesha hadi mimi kufika hapa. Kitu kingine cha pili, namshukuru Mungu kwa sababu amerejesha amani katika familia yangu, kwa sababu mimi nilizaliwa na baba ambaye alinikataa, alisema mimi sio mtoto wake kabla hata sijazaliwa. Kwa hiyo nilivyokuja kuzaliwa mwaka jana ndo alianza kuleta shida nyumbani kwamba huyu mtoto wangu baba naye na baba mlezi pia ananilea, ambaye ndo anaishi na mamangu. Kwa hiyo ukawa ni ugomvi, huyu anasema mtoto wangu namtaka, baba anasema hapana, ulimkataa huyu mtoto wangu. Kwa hivyo kuna wakati ilifikia hadi nikawa nasafirisha, naambia nenda kwa bibi yako ili babako asije akakufuata hapo. Kwa hiyo nikawa nazunguka naenda huku, nikienda kwa bibi anasema huku nako anaweza kafika, alipiga simu si nani, unarudisha hiyo. Lakini nikamwomba Mungu, nikamwambia Mungu, naomba rejesha amani katika familia yangu. Wewe Mungu ndiye unayejua, na wewe Mungu ndiye unayenijua mimi hata kabla sijazaliwa. Na Mungu ndiye aliyewafanya wazazi wangu Wanilete duniani. Kwa hiyo nikamwachia Mungu, lakini kwa sasa Mungu amerejesha amani katika familia yangu. Naishi kwa amani kabisa, hata nikirudi nyumbani na amani kabisa. Kwa hiyo namshukuru sana Mungu kwa hilo.
Hallelujah. Hallelujah. Anaitwa mfalme wa amani. Yeye ni mtuliza mawimbi. Haleluya. Anafanya vitu vya ajabu kwa sababu yeye ni wa ajabu. Ehe, mama yetu karibu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi namshukuru Mungu, mwaka huu amenitendea mambo mengi sana, hayahesabiki, hayaelezeki.
Tupatie kidogo kidogo.
Namshukuru Mungu katika maisha yangu amenipa nafasi nyingine tena katika uhai wangu, pia katika kazi yangu. Naona ni neema kubwa sana kwa mahali hapa siku ya leo. Pengine nisingekuwepo hapa, lakini ni kwa neema ya Mungu. Mungu ameniokoa na kaburi. Leo msingeniona hapa mbele yenu, lakini ni kwa neema ya Mungu tu. Namshukuru Mungu kwa nafasi hiyo alionipatia. Mungu awabariki sana.
Amen. Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Amina. Kila mmoja naamini hapa ana ushuhuda na kitu chochote cha kusema mbele za Mungu wake. Amina. Kutoka Januari mpaka sasa ni kwa neema. Amina.
Amen. Amen.
Na mimi pia nina kila sababu ya kumshukuru Mungu kwanza kabisa kwa uzima na afya aliyonipa. Amina. Amenitunza kuanzia Januari. Hakika sijaumwa mimi jamani. Zaidi ya mafua tu. Hii mafua sio ugonjwa. Amina.
Amen. Kwa Mwafrika mafua sio ugonjwa.
Amen. Kwa kweli namshukuru Mungu sana. Kingine namshukuru Mungu amenipa amani na tabasamu ya moyoni. Haleluya.
Hallelujah.
Kuna wengine hawajui kutabasamu.
Wengine wanajua kufanya.
Amina. Lakini mimi namshukuru Mungu kwa hiyo neema.
Amen.
Amina.
Amen.
Mungu awabariki.
Ubarikiwe pia. Amen.
Haleluya.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe kanisa.
Amen.
Jamani, kuongea ni kipaji. Haleluya. Yesu anisaidie. Wengine tunaongea kama cherehani.
Wewe huyo. Wewe huyo.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya kanisa.
Amen.
Haleluya wapendwa. Yaani nina mengi lakini dakika ni chache.
Tudokole kidogo tu.
Amina, amina.
Kidogo tu.
Amina baba. Haleluya. Nina mengi lakini nitaongea machache.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwanza mimi napenda kumshukuru Mungu kufika siku ya leo. Haleluya.
Amen.
Jamani, tunatoka mbali kabla ya kuokoka. Haleluya. Mimi na ushuhuda mkubwa sana. Ukitaka kunijua vizuri nitafute kwa muda wako. Ila leo nitadokoa.
Hallelujah.
Haleluya.
Amen.
Yaani unaposema nimeokoka, yaani kwamba unamaanisha kwamba kuna sehemu ulikuwepo hauko sahihi mbele za Mungu. Sasa umetoka ile sehemu umeingia sehemu sahihi. Haleluya. Yaani asikudanganye mtu akakwambia kwamba mimi nimeokoka lakini kwamba sijawahi kufanya maovu. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani kwamba ulikuwa kwenye maovu, sasa umetoka kwenye maovu umekuja kwenye neema. Kwa hiyo wewe umeokoka. Haleluya. Kwa hiyo mimi na historia kubwa sana kabla ya kumjua Yesu. Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo haleluya.
Amen.
Mimi nachopenda kumshukuru Mungu kwanza kupata wokovu wa kweli. Haleluya. Nimeokoka, nampenda Yesu, namtumikia Mungu mahali hapa. Haleluya. Haleluya. Kwa majina naitwa Pascalina kwa asiyenijua. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Niko mahali hapa namtumikia Mungu na baba yangu Shadraki, na Mungu ambariki sana kwa sababu naendelea kukua. Haleluya. Kiroho na kimwili pia. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ushuhuda wangu, Roho Mtakatifu nizungumzie nini? Haleluya, maana nina mengi. Basi mimi
Basi kwa sababu una mengi, dakika mbili zinakutosha.
nadokeza kidogo tu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Dakika mbili zinakutosha.
Mimi nataka kumzungumzia mtu aliyeokoka kweli kweli.
Hallelujah.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nitazungumzia ushuhuda wa pale ninapoishi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sijui niseme kwamba ni kiherehere muombaji. Mimi ni muombaji. Haleluya. Na tunajua huku tuliko ni wale wa mama mdogo. Haleluya. Na wengine ni Wakristo lakini yani ni ile tu kwamba ni Mkristo lakini Yesu hayumo ndani yao. Kwa hiyo nilikuwa niko na vita pale ninapoishi kwa sababu ya kuomba, kwa sababu ya kupiga kwaya. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana wapendwa. Lakini namshukuru Mungu kwa sababu amenitetea.
Wiki mbili zilizopita nyuma nililetewa mganga pale ambako naishi. Bwana Yesu asifiwe sana. Ili anipeperushe. Haleluya. Kwa sababu nasumbua vitu vya watu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Nimesema mimi ni muombaji. Haleluya. Yaani waga situlii. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata kama sijaomba kwa sauti, lakini tujue walio na madhabahu, ukiomba pia kimya kimya unamuumiza tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sio kwamba mpaka uombe kwa sauti, hata kimya kimya. Haleluya. Kwa hiyo kulikuwa kuna hali ya kumilikiwa na kutawaliwa. Nikamwambia Mungu, ulisema nyayo zangu zitakapokanyaga nimemiliki na kutawala. Kwa hiyo mahali hapa ninamiliki na kutawala. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kuna kama upinzani, wanaoamini na wasioamini, yani mimi ninayeamini na wasioamini. Kwa hiyo juzi kati hapo akaletwa mganga. Alipoletwa yule mganga, sikuwa najua, bali watoto wangu walikuwa wanajua. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kumbe yule mganga alikuwa yuko katika raundi ya kunipeleleza, kwa sababu aliambiwa anajifanya mama mchungaji. Na hilo jina wamenipa wao, sio mimi. Haleluya, maana mimi sio mchungaji. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo yule mganga amekaa, siku ikafika sasa ya kufanya kile kitu ambacho amefanya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Mngesikia mimi nimekuwa kichaa, lakini namshukuru Yesu aliye juu kwa sababu hakuweza kuniaibisha.
Hakuna kichaa kwa jina la Yesu.
Haleluya. Kikatuma chombo. Ilikuwa ni muda wa saa 6, nimetoka kwenye biashara kama saa 4:30, nikamkuta yule baba amekaa pale nje, lakini nishapata data zake kwamba ni mganga, watoto wangu wameshaniambia, na sikujua kwamba ameletwa kwa ajili yangu, kwa ajili ya kunipiga ukichaa, yani pepo la ukichaa, alafu niondoke kwa staili hiyo. Kwa hiyo haikuwa rahisi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tulipoingia tu ndani saa 6, afu siku hiyo nikawa mzito sana kuomba, na ndio kitu kilichoniponza. Tusimpe shetani nafasi. Haleluya. Kama muombaji kwa muombaji, kwa sababu ukiacha nafasi tu ndipo napo anapotumia nafasi ndogo tu. Haleluya. Kwa hiyo nilipolala kama mzigo, ndipo alipotuma kile chombo. Kwa hiyo nikaanza kuhisi akili yangu kama inataka kuvurugika. Nikaamka sasa, sauti mbili moyoni zinashindana. Moja inaniambia ondoka, kimbia, nenda kwa mchungaji wako ukaombewe. Nyingine inaniambia hapana, wewe ni muombaji. Kwa hiyo nikawa nashindana, afu naona kabisa hali kama yani haiko sawa ya ufahamu. Haleluya. Kwa hiyo nashindana na ile sauti. Kwa hiyo ile sauti ilikuwa inaniforce kwamba nitoke nikimbie nije kwa mchungaji. Yaani kwamba kiasi kwamba ningechukua uamuzi wa kukimbia, ina maana ingekuwa ndo moja kwa moja nimeshachanganyikiwa. Lakini Roho Mtakatifu alipo mwaminifu akaniambia hapana, wewe ni muombaji, kila siku huwa unaomba humu ndani. Leo kwa nini ukimbia kwa mchungaji wako? Kwa hiyo nikagundua kwamba hapana, haya mawazo sio mawazo, ni Mungu anapingana na kile kitu ambacho kimeagizwa. Kwa maana nilikuwa naona kabisa ni nguvu inanivaa. Kwa hiyo nikaanza sasa kuomba kwa muda ule. Nikamwambia Mungu, kila kinachofanywa muda huu kwa kunuiwa mimi, ninakataa kwa damu ya Yesu. Ninapiga kila madhabahu. Kumbe ni kweli iko kitu kinafanyika. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa kile kitu kilivyodunda, watoto siku hiyo hawakulala. Na ndipo nilipogundua kwamba haikuwa ni mawazo yangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo akawa analia mtoto wa chumba hiki, akitoka chumba hiki analia mtoto wa chumba kile, watoto wanaita tu dudu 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 dudu. Nikajua kumbe ndo huyo dudu aliyekuwa ametumwa kwangu. Kwa hiyo namshukuru Mungu kwa sababu ningekuwa sasa hivi mchizi. Yule mganga aliondoka kesho yake asubuhi. Watoto wangu ndio waliokuja kuniambia kwamba mama yule mganga ameondoka leo asubuhi na hajarudi tena.
Hallelujah.
Kwa hiyo mimi ninamtukuza Mungu kwa hilo tu. Mengine naweka akiba, na Mungu awabariki jamani, tumtafute Mungu.
Hallelujah. Hallelujah.
Na Mungu atatupigania, na Mungu anatupigania. Tusikate tamaa wala tusiogope.
Hallelujah.
Haleluya.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.